A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji katika chaneli yetu hii, chaneli ya Turiyu TV, leo tunakuletea muendelezo tena wa majina, na tutakuwa na muendelezo wa majina takriban 10, majina ya Allah yenye nguvu kubwa kiutendaji. Haya ndiyo majina 10 ya Allah yenye nguvu kubwa kiutendaji. Nafikiri bila ya shaka jina la kwanza tulishawahi kulizungumza, tutaachana nalo. Tunakwenda kuanza jina la pili, Alhayyu Alqayyum. Alhayyu Alqayyum, system moja kubwa sana katika utendaji endapo mtu ataitumia katika hali ya kumuomba Mola wake. Hivyo ndugu zangu, jina hili Alhayyu Alqayyum, hebu leo naomba tuende tukachukue darsa zake au tuende tukajifunze mafunzo yake. Tunawezaje kulitumia Alhayyu Alqayyum katika nguvu ya kiutendaji, tena utendaji wa haraka mno katika shida zetu, misukosuko yetu, majanga yetu, matatizo yetu na kila aina ya matatizo yetu. Twende tukatumie jina linalojulikana kama Alhayyu Alqayyum. Na vile vile tuweze kwanza kutoa angalizo kwa mtu ambaye anayatumia majina haya, basi ahakikishe anajinyenyekeza kwa Mola wake. Rejea kwa Mola wako. Halafu kitu kimoja alichokielekeza Mtume, fanya kaannaka tarahu. Wakati unaifanya dua hii, fanya kama vile unamuona Mungu. Na Allah akasema fa in lam takun tarahu, no, Mtume anasema fa in lam takun tarahu, yani vuta hisia wakati unafanya dua hii. Moja kati ya masharti ya kusoma dua hii ni kuvuta hisia kama vile Mungu unavyomuomba yuko mbele yako, unamlilia shida zako. Lakini Mtume akasema fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa umevuta hisia za kumuona Mungu na zimekataa, basi lete hisia kwamba fa innahu yaraka, hakika yeye Mungu anakuona wewe. Kwa hali kama hiyo, moja kwa moja sasa lete hisia kwamba hapa nilipo Mungu ananiona, au ninamuona Mungu huyu hapa kihisia, lakini halafu ndo unaanza kushusha yale majina ya Alhayyu Alqayyum. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Kitu muhimu zaidi katika jina hili ni kwamba kuweza kujua uzito wa jina hili na maana yake kabla ya kuweza kulisoma. Maana yake ni kwamba aliye hai na msimamizi wa vyote. Ndio maana ya Alhayyu Alqayyum, ni aliye hai na ni msimamizi wa kila kitu. Uzito wa jina hili kwa mujibu wa abjadi, aidha majina haya kwa muunganiko wake, maana yake Alhayyu Alqayyum ni majina mawili haya yameungana. Uzito wake wa majina yote haya mawili ni 698. Maana yake hapa tunamaanisha kama unayatumia, unalazimika majina haya kuyatumia mara 698. Haya, tunakuja utendaji wa jina hili, yani unatenda nini? Jina hili lina uwezo mkubwa sana ya kukuletea nguvu katika maisha yako ya chochote unachokifanya. Jina hili litakuletea faraja kubwa katika maisha yako ya chochote unachokifanya. Jina hili litakuletea msaada wa haraka wa tatizo lolote litakalokutokea. Tatizo lolote litakalokutokea, jina hili litakuletea msaada wa haraka. Lakini jina hili utalisoma mara 698. Ikiwa una tatizo lolote, una shida yoyote, basi tumia jina hili mara 698. Utakachokifanya, muda wa kulitumia jina hili, muda mzuri kabisa ni kabla ya jua kuchomoza. Yaani umeshaswali swalatul fajiri, halafu kabla jua halijachomoza anza kulitumia jina hili. Au yani manake tunamaanisha baada ya swala ya alfajiri unaweza kulitumia, au baada umekwisha maliza kuswali labda kuanzia saa moja moja, labda ule muda ambao unajua jua halijatoka wakati huu, basi anza kulisoma jina hili. Lakini athari kubwa kabisa jina hili basi hukuondolea madhaifu yoyote, lakini pia hukuondolea huzuni na vile vile hukuondoshea uchawi katika mwili, na jina hili linakuondoshea hofu katika mwili. Lakini jina hili linatumika kama ifuatavyo. Utalisoma jina hili, kwanza kabisa utaanza na salatu ala nabi, maelekezo ya matumizi ya jina hili. Kwanza utaanza na istighfari, utakaa, utaelekea kibla ukiwa uko na udhu wako safi, utafanya istighfari, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Utasoma hizo mara 110, 111 ya 111. Hatua ya pili utafanya salatu ala nabi, maana yake utamsalia mtume mara ngapi? Utamsalia mtume mara 111 kwa sigha hii ya kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Hivyo utamswalia mtume mara 111. Kisha baada ya hapo utayasoma sasa majina haya Alhayyu Alqayyum. Lakini sasa wewe hutasema Alhayyu Alqayyum, la, wewe utaweka jina la ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Yani kila utakapotaja ya Hayyu ya Qayyum uko na tasbihi yako unahesabu moja, ya Hayyu ya Qayyum mbili, mpaka ufike mara 698. Kwa kuyafanya hayo, alhamdulillah, utakuwa umefaulu, utakuwa umeweza na utakuwa umefanya jambo kubwa. Kama una shida yoyote ile, basi hakikisha majina haya utayasoma kwa muda wa siku 3 mfululizo. Ama kwa hakika shida zako zitatatuka, mambo yako yatakuwa barabara, na kila kilichokuwa kinakwenda ndivyo sivyo kitarejea na kitakwenda ndivyo ndivyo. Mwisho kabisa, majina haya yaweze kutumika kuanzia siku ya Jumatano. Yaani siku nzuri ya kuanza kutumia majina haya iwe siku ya Jumatano au siku ya Jumapili. Jumatano huu ni utwaridi. Jumatano katika mifumo ya kifalakia sisi tunaita ni atwaridi. Sasa atwaridi maana yake nini? Hizo ni somo lingine tena. Soma siku ya Jumatano. Ni siku nzuri sana ya Jumatano. Hata kama unataka kuanza biashara ndo mpya, anza siku ya Jumatano. Au utayasoma majina haya siku ya Jumapili, yaumul ahadi. Hii ni siku ya Shamsi. Shamsi maana yake nini? Haya ni mambo ya kitaalamu zaidi.
Ni somo upya kabisa hilo, tutakuja kulieleza katika masiku mengine. Au siku ya Ijumaa, ambapo Ijumaa ni Zuhura. Utawala wa Ijumaa ni siku ya Zuhura. Zuhura ni mapenzi. Kuna nini ndani yake katika Zuhura? Insha Allah ni somo lingine jipya ambalo tutakalokuja kulieleza katika kipindi kingine insha Allah. Na kuomba hebu fanya jitahidi uweze kuyafanyia kazi majina haya katika kipindi hicho tulichokieleza. Lakini mwisho kabisa naomba nikutangazie, tunalo lile fusho pamoja na kombe lake, yote kwa pamoja mawili hutolewa kwa mtu ambaye anayahitaji. Kama wewe unahitaji fusho na kombe, ili fusho ni zuri sana na kombe ni zuri sana. Kazi yake kubwa ni kwenda kukusafisha nyota yako, kusafisha mwili wako, kukutoa nuksi zilizokuganda, mikosi iliyokuganda, balaa zilizokuganda na kila aina ya ubaya uliokuganda katika mwili wako. Wapo watu wana manuksi, mashida, mamikosi lakini hawajui, na kila siku mambo yao yanaharibika, kila wanachokigusa kinaenda vibaya, hawajui. Kumbe miili yao imezidiwa na mamikosi, manuksi na mabaya mengi katika miili yao. Sasa ninakuomba ewe ndugu yangu unayesikiliza kipindi hichi, usifanye ajizi. Tunazo dawa maalumu ambazo dawa hizi ni fusho limetengenezwa katika matirio ya aina takribani 7, ambayo mafisho haya ukichoma katika nyumba yako utaondosha uadui, fitna, nuksi na mikosi. Na mafusho haya ukichoma katika mwili wako yatakuondoshea mabaya. Na kombe lile, baada ya kumaliza hapo, lile kombe unakunywa na kujipaka, linakwenda kuirudisha ile nuru sasa na kukuletea muamko, kukuletea mahaba na mapenzi kwa jamii itakayokutazama, na kukuletea nuru ya muonekano kwa jamii na kwa watu wote utakaoweza kukutana nao. Kwa hiyo hivi huwa tunatoa ni viwili viwili, unapata fusho pamoja na kombe lake. Ni hatari kabisa hivi vitu. Inshallah, kwa yoyote anayevihitajia, basi naomba tuwasiliane kupitia namba zetu ambazo mnazoziona hapa chini, ili mradi muweze kututafuta na tuweze kukupeni solution ya matatizo katika haya ambayo tumeweza kukueleza. Inshallah, kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu il maarufu Uncle K. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.